Je, mpenzi wako anatembea na rafiki yako au anatembea na ndugu yako, ufanye nini? Inawezekana ni mtu ambaye umeshawahi kukutwa na situation kama hiyo na ukajiuliza maswali kwamba unaona bado ni mpenzi wako unamhitaji, lakini ameanza kutoka na ndugu yako, ameanza kutoka na rafiki yako. Inawezekana umekuwa ni mtu mwenye jaziba, roho ya kisasi, roho ya maumivu, roho ya kusema kwa nini hichi kimetokea, nini shetani gani ametokea hapa kwenye mahusiano. Lakini nataka nikwambie kwamba unapokuta situation yoyote ya vile ambayo hujaielewa, hata usireact, relax, furahi. Uwe ni mtu ambaye usichukulie kile kwa uzito mkubwa. Nikiwa na maana gani? Uzito wote unaochukua kwenye kufanya maamuzi kwa hasira utaharibu, hautotengeneza. Maamuzi yoyote ya hasira ambayo yaliwahi kutokea hapa duniani hajawahi kuleta matokeo ambayo ni yenye faida, bali yameleta maumivu, changamoto na vikwazo. Kwa sababu gani? Inawezekana utachukua reaction, uchukue panga, useme umvamie mdogo wako, rafiki yako, umkate, umuue, alafu mpiga picha, ni nini kitatokea? Lakini kile unachokigombania ni kitu, ni mwanadamu tu, ni kiumbe tu, ni kitu ambacho muda mwingine hakina thamani, kwamba una uwezo wa kuishi maisha yako na kile kikaondoka na ukazidi kuwa mwenye furaha. Nataka nikwambie kwamba kwenye mahusiano yoyote inapotokea ukasalitiwa na mpenzi wako, wala usihangaike naye, usisumbuke naye, wala usigombane naye. Muone ni mtu ambaye kwanza hana thamani, hajiamini, hajithamini na hana akili kabisa. Nikiwa na maana gani? Mtu ambaye kabla ya kuanza kuchepuka, kabla ya kufanya jambo la kipumbavu, ingebidi kwanza akae na wewe, akuulize, aongee na wewe, je, mimi hichi kitu sijafurahishwa, hili hili na hili, kwa nini tusifanye hivi? Ukiona kweli kama alikwambia alafu siboresha, alishawahi kukufuata akakwambia, bana mke wangu au mume wangu, bana kwenye hii tungefanya moja mbili, usimsikilize hata akitoka nje. Kwa hiyo ina maana ni ngumu sana hata kuja kumlaumu. Lakini anapokuwa hakwambia, kafanya jambo, maamuzi ambayo sio ya busara, ina maana linakuwa ni jambo baya. Sasa inapotokea ukamfumania mpenzi wako, ukamfumania mume wako, mke wako, anatoka aidha na rafiki yako, ndugu yako au mtu yeyote wa karibu, usihangaike, usisumbuke, wala usiwe na hasira juu yake. Nyamaza kimya, puuza kile kitu, ishi maisha yako ya kawaida. Hilo huwa ni pigo kubwa kuliko hata kumgomba. Unapomgombeza, ina maana unamtengenezea mazingira ya kwanza kuonekana kwamba alichokifanya kimekuumiza. Kwa hiyo anapogundua umeumia, muda mwingine atachukua maamuzi ya kuonekana kwamba yeye ni bora. Unapoumia na mtu, unapoumia juu ya mtu, unapoumia juu ya kitu kilichofanywa na mtu, ina maana unampa kiburi cha kujiona kwamba yeye ni bora, kwa sababu umeumia juu yake, unampenda, unamjali, unamthamini na unamwona wa thamani. Lakini usipoumia juu ya huyo mtu, ataanza kujiuliza maswali, hivi huyu anafikiria nini? Anawaza nini? Inawezekana muda mwingine akimbie mahusiano kwa sababu anahisi huenda kuna kitu ndani, kuna nguvu kwenye ukimya ambayo inawezekana ulikuwa hujui. Unapokuwa ni mkimya, usiyependa kusema, usiyependa kufanya reaction pale ukiwa na hasira, ina maana hiyo ni sifa moja kubwa sana ya mtu ambaye hautochezewa, hautoendeshwa, hautodharaulika na hautochukuliwa mnyonge na mdhaifu, hata kama muda mwingine ni mnyonge, mdhaifu na unajiona huna confidence ile ya kutosha. Ukimya ni silaha ambayo itabadilisha mindset ya yule mtu aliyokusaliti, aliyekuumiza, aliyokutendea jambo baya, aanze kujihukumu na kujiona amekufanyia kitu cha kinyama. Lakini ukimvagaa, ukamvamia, ukatenda baya, au ukasema au ukapiga kelele, hiyo ina maana itamtengenezea mazingira ya kuanza kuona kwamba bana wewe si umesema, hata ukisema basi ugomvi unaanzia, unatoka kwenye kusaliti unaingia kwenye ugomvi wa person, wa mtu kama mtu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuja kipelekee sasa matokeo ya ule ugomvi hayatoleta matokeo mazuri, kwa sababu hakuna Kisasi chochote, hakuna majuto yoyote, hakuna roho yoyote ya kujihukumu utakayo umemtengenezea huyo muhusika ambaye ametenda tendo la usaliti kwenye maisha yako. Ukimya unaposalitiwa ni jambo na tiketi moja ambayo itakupa thamani kuliko kwa itokea, kwa sababu hata kama ugombane, upigane, ukute umefanya reaction mbaya, matokeo yake stili ni mabaya, kwa sababu hakuna solution yoyote utakuwa umeifanya zaidi tu umeleta maumivu juu ya maumivu. Kimya, fanya hicho kitu, nataka nikupe uhakika wewe mwenyewe utakuja unisimulie, uniambie yes, hichi kitu ulichonishauri baada ya kukiapply, reaction yake ilikuwa hii, na yule mtu atakuja akupigie magoti, aombe msamaha na akili kutorudia kosa. Lakini unapomvamia ukaleta ugomvi, ukaleta kitu cha hatari, ina maana umemtengenezea roho fulani ya kwanza kupambana na kusahau kila alichokutendea kibaya na kuleta ugomvi na kuleta reaction ya ugomvi. Ina maana inaondoa ile hali ya tukio, inaleta hali ya reaction na majibizano. Kwa hiyo unakuta ile thamani ya maumivu aliyokufanyia hatoipata, maumivu yale hatoyapata, kwa sababu yatahama kutoka kwenye tatizo yatakuja kwenye marumbano. Naitwa Johannes John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.